Yesu. Naisa ne mpapu papeniko, nalila sana pafula papeni ndaleko e nalila sana pafula papeni ndaleko. Naisa ne mpapu mpapeniko, nalila sana pafula papeni ndaleko ye nalila sana pafula mpapeni ndaleko e nalila sana pafula
Bless in the name of Jesus.
Mwambie jirani yako ninakubariki katika jina la Yesu.
mpapeni ndaleko.
Touch your neighbor, I bless you, I bless you in the name of Jesus.
Mguse umwambie nimekubariki katika jina la Yesu.
Touch your neighbor, I bless you, I bless you in the name of Jesus.
Nani ufwile ukulila nineko ndeni?
Mguse umwambie nimekubariki katika jina la Yesu.
I'm not here, you.
Sijawasikia
Nani ufwile ukulila nineko ndenda?
Touch your neighbor, I bless you, I bless you in the name of Jesus.
Mguse umwambie nimekubariki, nimekubariki katika jina la Yesu.
Ese ati nantwala.
Hallelujah.
Haleluya.
I need everyone inside now.
Nataka kila mmoja awe ndani sasa.
I'm very quickly now.
Niko haraka haraka.
Hallelujah.
Amen.
Can you stand up, shake yourself?
Unaweza kusimama na ujitingize kidogo kidogo.
Let's stand up, all of us. No matter you have a child, stand up.
Acha usimame na ujitingize.
Stand up, stand up, stand up. Shake yourself.
Jitingize, tingize.
Stand up. Shake yourself.
Jitingize. Jitingize kabisa.
Stand up, stand up, stand up, stand up.
Simama, simama.
Stand up, stand up.
Kila mmoja asimame.
Shake yourself.
Jitingize kabisa.
Shake yourself.
Ujitingize kabisa.
I said shake yourself.
Sema jitingize kabisa.
Shake yourself.
Jitingize, tingize kabisa.
The more you shake,
Jinsi unavyojitingiza na mashetani yote yanakimbia.
the demon is go down. The curse is go down.
Mashetani yote yote jitingize kabisa.
The sickness is go down. Shake yourself. Shake yourself.
Tingize. Tingize kabisa.
Hey! Let's go upon to Jesus Christ.
Acha tumpigie Bwana makofi.
I like the noise in the kingdom of man. Can you take a seat?
Nataka mkae chini.
And I need a soldier.
Na ninataka wanajeshi.
I need a soldier in the Lord.
Ninataka wanajeshi katika Yesu Kristo.
I don't want a recruit. I need a soldier.
Ninataka wanajeshi, wanajeshi.
I don't want a security.
Sitaki wale ambao wanachunga tu mlango.
I need a soldier.
Ninataka wanajeshi.
Hallelujah.
Haleluya.
Today is very good subject. I need everyone to understand it.
Ninataka kwenda kusema na jambo ambalo nataka kila mmoja asikie.
Can you give me one Fanta, one Coke,
Unaweza nipatia Fanta moja na Coke moja
and two glasses?
na glass mbili, empty one, the empty one.
Two bottles of Coke and Fanta.
Fanta mbili, Coca na Fanta na vere mbili zenye hazina kitu.
No, I need the Fanta inside and the Coke.
Oh, nataka Fanta ndani ya Coke. To mix all of them together.
No, one, one.
Oh, one, one.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know, our situation
Unajua hali tunayopitia
is not God who cursed you.
haiko Mungu ndio alikulaani.
It's not the witches who witch you.
Si walozi ndio wamekuloga.
It's yourself.
Ni wewe peke yako.
Ask why.
Uliza kwa nini?
Number one, disobedience.
Moja, kutokutii.
She say, let's stand up, you are sick.
Wakati wanapokuambia simama, wewe unakaa.
Let's clap and that's why you hold yourself.
Wanasema upige makofi alafu njoo sasa wewe umejishika hivi.
Let's sing, that's why you are sleeping.
Wanaposema tuimbe sasa njoo muda wako wa kulala.
Hello?
Hello.
Let's come fasting in the chair, that's why you are busy eating.
Acha kwanza uje kwanza kwa kiti ambacho utakuwa namba 1.
The church said, let's come together and fasting.
Acha tuje pamoja na kufunga.
You are busy at home eating.
Na unakuwa nyumbani tu ukila kila saa.
The word of God is not stay in you
Neno la Mungu alimo ndani yako.
and correct us.
Na tabia, tabia, tabia.
Now you want to look at witchcraft over your life.
Sasa unaanza kusema ni walozi, ni walozi maishani mwako.
You are witch.
Wewe mwenyewe ndio unajiloga.
Hello, church.
Halo kanisa.
Hello, church.
Halo kanisa.
I'm not here. Hello, church.
Halo
Is no witches.
Hakuna kabisa walozi.
There is no curse.
Hakuna laana.
Let me ask you.
Acha nikuulize.
The witch which somebody is outside in the house of God.
Walozi wanaloga mtu ambaye yuko nje ya kanisa ya Mungu.
And the curse follow somebody outside in the house of the Lord.
Na laana zinafuata mtu yule ambayo iko nje ya mapenzi ya Mungu ama kanisa ya Mungu.
Hallelujah.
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 I'm not the hallelujah.
Hallelujah.
All the life you see in earth, all the life you see in earth,
Mwangaza yote unayoona ulimwenguni
the one who gives us,
na ile ambayo inatuangazia,
the one who gives is Jesus Christ.
mwenye ametupa Ni Yesu Kristo.
The one who heals is Jesus Christ.
Mwenye ameponya Yesu Kristo.
The one who listens is Jesus Christ.
Mwenye anasikiliza Yesu Kristo.
Can you look your neighbor in your eyes?
Unaweza kumwangalia jirani yako kwenye macho yake, umwangalie kwa macho.
Are you in the Lord or outside of the Lord?
Umuulize uko ndani ya Mungu ama uko nje ya Mungu?
A mouth say ndani ya Mungu.
Anasema in the Lord.
The mouth say and
Kinywa yako iseme I'm in
a mouth.
You mouth, kinywa yako iseme uko ndani ya Mungu.
But your heart is say I'm not ndani ya Mungu.
Lakini roho yako inasema simo ndani ya Mungu.
Let's clap unto Jesus Christ.
Acha tupigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says my people shall know them.
Biblia inasema watu wangu hawataenda kombo.
Shall know them.
Watu wangu watajulikana.
I ask you this.
Ninawauliza hili.
One day Peter, the time of crucified of Jesus,
Wakati Petro alipo
the time of crucified of Jesus Christ,
kumkana Yesu, wakati wa Yesu kuhukumiwa.
Hallelujah.
Amen.
Some people who never know Peter,
Watu ambao hawakuwa wamemjua Petro kabisa,
but somebody asked,
na wakauliza, na mmoja akauliza,
somebody asked, you look like that one, Jesus.
We unafanana na ule Yesu.
He said, no, it's no, I don't know this man.
Ah, mimi huyo simjui.
And the way you talk like that man.
Unakana hata jinsi unavyosema ni we, uko pamoja na yeye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Run away, start to walk.
Akakimbia akitembea.
Say, and the way you walk, like one of them.
Yeye alipoanza kutembea akasema, hata vile anavyotembea kweli ni mwenyewe wa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
I'm not hearing hallelujah. The people of God shall see them.
Watu wa Mungu utawajua, utawaona.
Poverty is the sickness of sin.
Sio, can you repeat again?
Poverty is the sickness of sin.
Si kwa umaskini na kwa dhambi.
Poverty is the sickness of sin.
Oh, umaskini ndani ya magonjwa.
Maskini ni ugonjwa.
Oh, umaskini ni ugonjwa wa dhambi.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ask me why.
Uliza kwa nini?
Jesus, no God create everything in earth. He never first create a human being. He create first everything. Animal, apples, banana, grapes,
Hivyo vyote ametaja hapa, banana, apple, nini, samaki.
Chicken.
Mungu aliumba kwanza.
He create everything.
Aliumba kila kitu.
Last, he created a human being
Mwisho, alafu mwisho akaumba mwanadamu
to enjoy that blessing.
Ufurahie vile ulivyo.
Clap unto Jesus Christ.
Acha mpige makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Simply means poverty is not our title.
Ukiwa tunaendelea kuwa maskini, hiyo si huduma yetu, hatupati kuwa.
Poverty is not our title.
Umaskini si jina letu.
If poverty is our title,
Ikiwa umaskini ni vile tunapaswa kuitwa,
God was not supposed to create everything.
Mungu asingeumba vitu vingine vyote.
He is supposed to create a human being first to suffer.
Angeumba tu mwanadamu.
I create everything.
Aliumba kila kitu.
Apples, banana, gold, diamond, silver. He created everything.
Aliumba hivyo vyote ambavyo ametaja hapo.
Last, he created a human being.
Na alafu akaumba mwanadamu.
A human being now to enjoy.
Alafu ili wewe ufurahie vile vyote ambavyo aliumba.
Clap unto Jesus Christ.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Poverty is not our friend.
Umaskini si rafiki yetu.
Sickness is not our friend.
Magonjwa si rafiki zetu.
Divorce is not our friend.
Kuachana mme na mke, hiyo si urafiki wetu, hatupashi kuwa navyo.
Rebellion is not our friend.
Vita si rafiki zetu.
Hello, church.
Halo kanisa.
I'm not here. Hello, church.
Sisikie, halo church, halo kanisa.
I'm coming.
Nakuja.
May God bless you. To understanding this,
Kusikiliza Kiingereza.
you blame God.
Unalaumu Mungu hata kwa kusikia Kiingereza.
Why I suffer?
Kwa nini ninateseka?
Why?
Kwa nini?
God is surprised you.
Mungu anakupa
He's always look at you and he's confused.
anaangalia kwako tu na yeye anachanganyikiwa.
He said, I give you everything.
Anauliza, huyu si nilimpa kila kitu?
It's yours. Now you why you complain again to me?
Vyote ni vyako. Na tena unanilalamikia nini na nilikupa vyote?
Hey.
Hey.
People need to understand it because of sin.
Watu hawawezi kuelewa kwa sababu ya dhambi.
I need to speak something. Tell your neighbor, release your neighbor now.
Nataka kuambia kitu kimoja, ambia jirani yako, achilia jirani yako, mwache jirani yako, mwache jirani yako, mwambie mwache jirani yako sasa.
Tell your neighbor, release your neighbor now. Tell your neighbor, release your neighbor now. Tell your neighbor, release your neighbor now. And Sunday say, I'm not going to church.
Siku ya Jumapili siendi kanisani, ninakaa tu nyumbani na nasikia uvivu.
I'm just sit at home. I'm feeling lazy. You know, America is too much work.
Unajua Amerika kuna kazi nyingi sana.
The Bible says, seek the kingdom of God first,
Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na kila kitu vitakufuata.
and everything shall follow you. Clap to Jesus Christ.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Let us ask you, in Africa, there's no work.
Acha nikuulize, Afrika kuna kazi?
Why people didn't sit at home? Say, Sunday, I'm tired, you know, America's a lot of work.
Sasa kwa nini watu wanasema Amerika kuna kazi mingi? Kwani Afrika hukuwa kazi?
I can't go to church today, I want to rest.
Sasa sitaenda kanisani, nitakaa tu nyumbani. Hey,
I'm coming.
nakuja.
I need to ask one question.
Nataka kuuliza swali moja tu.
What the name of this?
Hiyo inaitwaje? Inamaanisha nini?
Is God who give name this?
Ni Mungu ndiye alipatia hii jina?
Yeah? It's who?
Nani alimpa hii jina?
You and me.
Ni wewe na mimi.
You know why?
Unajua kwa nini?
Authority.
Kwa sababu ya nguvu, mamlaka ambayo Mungu alikupa.
Jesus give you. Clap unto Jesus Christ.
Amen.
He created everything.
Aliumba kila kitu na akakupa mamlaka uwape majina.
And he give you power to give name. This is a fish. This is apples.
Hii ni samaki, hii ni apple, hii ni
This is money. This is diamond. This is silver. It's you. You have authority.
Ni wewe ndio una mamlaka ya kupanga majina ya kila kitu.
Clap unto Jesus Christ.
Pigia Bwana makofi.
Why now you are suffer?
Kwa nini? Jiulize sasa, kwa nini unateseka?
You have food. You tell God, Father, I've got no food, but you have food.
Uko na vyakula, lakini tena unaambia Mungu, oh Mungu wangu sina chakula.
What blind a human being
Kwa nini unalalamika, una blame,
is blinding a human being.
kwa nini Mungu unakuwa kipofu?
Is sin.
Ni dhambi.
You have sin,
Unapokuwa na dhambi unakuwa kipofu.
you are blind. You have sin, your life will be surrounded same place.
Unapokuwa na dhambi, unapokuwa na dhambi maisha yako inazungukwa na kutokuwa na baraka.
To drive a car is not say you are rich.
Ukiendesha gari usiseme umekuwa tajiri.
To buy a house is not say you are rich.
Ukinunua nyumba usiseme sasa ninakuwa tajiri.
God Almighty promised you,
Mungu alikupa ahadi,
if you follow me, I'm going to give you everything.
ukinifuata nitakupa kila kitu.
Clap unto Jesus Christ.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's rush to the word of God very quickly.
Acha tusome neno la Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Psalms 101.
Zaburi 1
Psalms 101.
101,
Starting from 1. Pastor Alex, very quickly.
tuanze kwa 1. Zaburi 101 anza 1.
101.
You find it?
Yeah, 101 mstari wa kwanza.
That's English?
Yeah, this English.
Go ahead.
101:1. I will sing of faithful love and justice.
Uh-huh.
Continue.
Uh-huh.
I will sing praise to you, Lord.
Uh-huh.
I will pay attention to the way of integrity.
Uh-huh. Uh-huh. I pay attention to the way of integrity.
Hallelujah.
Nitasimama, nitaangalia sana kwa njia nzuri.
I will pay attention
Nitaangalia sana kwa njia nzuri.
to the word of integrity.
Kwa neno la ndani.
Psalms know God. Psalms, he tests the goodness of Jesus.
Zaburi alionja mazuri ya Mungu.
He said, all my life.
Maisha yangu yote.
Hey, stand up. Continue for it. Listen.
When will you come to me?
Aha.
I will live with...
Stop, stop. I need everyone to say, aha.
Aha, nataka kila mtu aseme aha.
When I read it, once I read.
Anaposema kila mtu aseme aha.
When I will come to me,
Aha.
I will live with integrity of heart in my heart.
Aha. Aha.
I will not set anything godless before my eyes.
Aha. He said, I will save God.
Akasema nitamtumikia Bwana.
I'm gonna time to see those sin.
Sitakuwa na muda wa kuangalia hivyo vyote.
Don't disturb us. Hey. Something know God.
Huyo alimjua Mungu.
He tests the goodness of Jesus Christ.
Akaonja mazuri ya Mungu.
He tests the power of Jesus.
Akaonja nguvu za Yesu.
Entire of my life.
Nitamsifu na kumwabudu Mungu kwa maisha yangu yote bila kuacha.
Without disturbance. Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Listen for this.
Sikiliza hii.
Continue down. I need to hear this.
Endelea. Nataka msikie hii.
Continue.
Endelea.
I just finished 3 now. I hate the doing of transgression.
Uh-huh.
It will not cling to me. 4. I diffuse heart will be far from me. I will not be involved with the evil.
Aha.
I will not be involved in the evil.
Sitashirikiana na mambo mabaya.
I'm got no time to share to the evil things.
Sina muda wa kuchangia vitu vya Mungu na vitu vibaya.
Oh my God.
Oh Mungu wangu.
I need somebody to say, I'm so clever, so clever.
Mtu mmoja aseme nina akili sana, nina akili sana.
I need a clever person.
Nataka nichukue yule ambaye ana akili sana. Ni nani?
Come, my brother. And you come.
Kuja wewe.
SM.
Wewe Sylvester na mzee Innocent.
Yeah. Na mzee.
Can you look here? Stand here. Can come, my brother.
Msimame hapa alafu muangalie kule.
Kuja na wewe brother.
I need you. Come, come, come.
Kuja, kuja.
Open for me this.
Fungua hiyo.
Can put up here.
Weka humo.
It's okay.
Sawa.
Again.
Ongeza.
Hallelujah.
Hallelujah.
What I need. This man is very clever.
Nataka mwenye akili sana.
Hallelujah. Separate Coke to Coke, Fanta to Fanta.
Unitenganishie Coke na Fanta, uweke Fanta humu na Coke ibaki mule. He says it's impossible.
The church is waiting you.
It's impossible.
Separate Coke and Fanta.
Anasema utenganishe Fanta na weka Fanta hapa na uache Coke humu.
Put Fanta and Coke to remain. Hallelujah.
Amen.
Can you give this man to separate?
Mpe huyo. Labda yeye ataweza kutenganisha. I say it's impossible.
Hello?
Hello.
Listen now. If in your life you mix together in Jesus, go ahead.
Sikiliza. Ikiwa maisha yako
You mix together in Jesus,
unachanga na Yesu Kristo,
nothing shall harm you.
hakuna kitu ambacho hakuna magonjwa ambayo watu ambao hakuna shida, kwa sababu umejichanga na Yesu, hakuna chochote kitakuja.
No sickness shall separate you. No divorce shall separate you. No poverty shall separate you. Because you are mixed in Christ. Clap unto Jesus. Clap unto Jesus Christ. My God. Hey, people shall see you.
Watu watakuona unatembea kama Petro, watu watakuona unasema kama Petro, watu watakuona unacheka kama Petro, kwa sababu Yesu iko ndani yako.
You walk like Peter. People shall see you. You speak like Peter. People shall see you. You laughing like Peter. Because Jesus is inside of you. Clap unto Jesus Christ.
Piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
You are mixed together.
Unajichanga na Yesu.
Jesus and you.
Yesu iko ndani yako.
Holy Spirit and you.
Roho zote ziko ndani yako.
Father and you.
Baba iko ndani yako.
Whatever you ask
Kila chochote utakachoomba vitakuja, vitakuwa vyako, kwa sababu umechangana na Yesu.
shall happen because you are mixed to Jesus. Clap unto Jesus Christ.
Pigia Yesu makofi.
Whatever you pray, a witchcraft shall never separate you.
Wakati unapoomba mlozi hata kutenganisha na Yesu.
A poverty shall never separate you.
Umaskini kutenganisha na Yesu.
A sickness shall never separate you.
Magonjwa kutenganisha na Yesu.
Problem shall never separate you.
Shida kutenganisha na Yesu Kristo.
Clap unto Jesus Christ.
Piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
I'm not hallelujah.
Naweza kusikia haleluya yenu.
Hello. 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 Hey. My God. I'm telling you, when people die in your family, the people die in your family,
Ninawaambia watu vile vitu ambavyo watu wanafunga ndani ya familia yako, wanafunga ndani ya familia yako,
die in your family, die,
die, wamekufa ndani ya familia yako kila mwaka.
die in your family every year. If you mix you and Jesus, you stand, you say, no more shall die in my family.
Ukijichanga na Yesu unasimama, unasema hakuna mwingine ambaye atakufa familia yangu.
I shall never die. I shall never die.
Hakuna mwingine atakufa ndani ya familia yako.
Hey, my God.
Hallelujah.
Oh, my God.
Oh, Mungu wangu.
Devil enter in your marriage.
Unapo watu
Devil enter in your marriage.
shetani amefunga
Enter.
Daktari amesema utakufa.
you die. You go back, repent.
Unarudi nyuma, unaomba msamaha, unajichanga na Yesu Kristo, hautakufa.
You mix yourself to Jesus. Hey, you not die. You not die.
Hautakufa.
You not die. You not die. You not die.
Hautakufa.
You not die.
Hautakufa. Hautakufa.
Because Jesus is inside of you.
Kwa sababu Yesu imo ndani yako.
Oh my God. Oh. Can you look your neighbor?
Angalia jirani yako.
What you worry?
Unaogopa nini? Mwambie unaogopa nini?
What you worry?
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 Unaogopa nini? Hey!
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
Authority
Uwezo iko ndani ya mikono yako.
is in your hands. Miracle is in your hands.
Miujiza iko mikono yako.
Listen, listen, listen.
Sikiliza.
Marriage
Ndoa iko mikononi mwako.
is in your hands. Healing,
Kula
healing
uponyaji iko mikononi mwako.
is in your hands. Hello?
Halo?
I'm not your alone.
Sisikia halo yenu.
I'm not your alone.
Halo.
I'm not your alone.
Sikia halo yenu.
Ingokusengera mapepo ya agende. Doctor says I'm going to operation. What you cry?
Ngokusengera. Doctor say.
Clap unto Jesus Christ. Clap unto Jesus Christ. Hey! Doctor says I'm going to operation.
Daktari amesema nitaenda kupasuliwa.
Hey!
Hey, enda nyuma.
Go back. Go back.
Rudi nyuma.
Go back to Jesus.
Rudi nyuma kwa Yesu Kristo.
Say, Father, I run away your work.
Mwambie Baba, na nimekimbia mwisho wa neno lako.
Father, I was against your church.
Niko kinyume na mapenzi yako.
Father, I was destroyer.
Ninawaharibu.
Forgive me.
Nisamehe.
I come to you.
Nakuja kwako.
And Jesus shall enter in you.
Na Yesu ataingia ndani yako.
My God.
Oh, Mungu wangu.
My God.
Oh, my.
Can you look your neighbor in the eyes? Can you look your neighbor in the eyes? Are you rich in Canaan? Ask your neighbor, are you rich in Canaan now?
Mwambie jirani yako sasa unatajirika.
Are you rich in Canaan?
Umekuwa mtajiri.
Are you rich in Canaan? Canaan.
Umekuwa umeenda, umefika, unaenda Canaan.
Are you rich in Canaan now?
Unaenda Canaan.
Tell your neighbor, say neighbor, I want to close in Canaan.
Mwambie jirani yako. Mwambie nataka nivuke niende Canaan.
Say neighbor, I want to close in my miracle.
Nataka niende Canaan.
Neighbor, I want to close to my healing.
Nataka niende, mwambie nataka nipokee uponyaji wangu.
I want to close authority. My God.
Yeah.
Hey! Your children at home, no, no, no wisdom at school.
Watoto wako nyumbani hawana akili shuleni.
I go back.
Rudi nyuma.
Say, Father, I sin against you.
Mwambie Yesu, nimekosa mbele zako.
I was about to destroy your church.
Nilikuwa nataka kuharibu kanisa lako, lakini nisamehe.
But forgive me. I come to you.
Nakuja kwako.
I will never repeat.
Sitarudia tena.
Father, forgive me.
Bwana nisamehe.
And Jesus shall take control.
Na Yesu atachukua usukani.
Shall get inside in you. I shall heal you.
Anakuja
And your children shall change, shall speak, shall be healed, shall pass.
na watoto wapokee uponyaji.
Say, hey! Hey!
Hey!
My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I see anybody over the car of the key. You have a car.
Nani ako na funguo za gari?
Car key. And you find to walk. This is our family come from Africa.
Ni familia yetu kutoka Afrika.
If he reach here in America, he buy a car. You, wherever he go.
Ndugu yangu ambaye ametoka Afrika na
This is our friend. If he's come from Africa, come here in America.
ndugu yetu ambaye ametoka Afrika kuja hapa Amerika,
You, us.
Nyinyi
You know what's happened? If you buy a car,
ukinunua, unajua nini inatokea ukinunua gari?
shall see them from the hands.
Utawaona kutoka kwa mkono tu. Funguo.
More, more than that.
Ni nyingi kuliko gari. Uko na baraka nyingi za kushinda gari.
Clap unto Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus was to enter to the last mission.
Na Yesu
Was walking to the last mission.
alikuwa anaingia
Kwenye misio ya mwisho.
kwa huduma yake ya mwisho.
One of the disciples, hey,
Na wanafunzi wakasema, hey,
stand front of Jesus.
msiingie, muende mbali.
He stand front of Jesus. He stand front.
Akasimama mbele ya Yesu.
You can't go here, Jesus.
Huwezi enda hapa Yesu.
These people shall kill us.
Hao watu watatuua.
You know the history.
Unajua hivyo. Unajua historia.
And Jesus says, get behind of me, Satan.
Akamwambia, enda nyuma yangu wewe shetani.
Clap unto Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Your life, you are a cock.
Maisha yako ni Coke.
Your life, you are a cock.
Maisha yako ni Coke.
Jesus is the Fanta.
Yesu ni Fanta.
He's waiting you
Anakungoja.
to come back,
Na we urudi nyuma kwake.
to come out for that evil, to come out for that poverty, to come out for this sickness, to recognize somebody,
Utoke katika maisha ile ya dhambi. Utoke katika umaskini. Utoke katika magonjwa. Ujue makuu yake.
the only somebody who can fix this situation
Ni yeye tu ambaye anaweza kusaidia kutatua shida.
is Jesus Christ.
Ni Yesu.
You go back and you repent, shall come mix you.
Unakuja nyuma na unatubu, anakuja. Anajichanga na wewe.
You see, let's show something to understand it.
Unaona? Acha niwaonyeshe kitu kimoja mnaposha.
Hallelujah. Let's show you.
Acha niwaonyeshe.
Please just leave. Small one.
Hakuna liani pale. This is a
This is a plastic.
plastic. Thank you. Okay, this is.
Okay, please, can you bring a small dish? A small dish.
Unaweza kuletea sahani, kasahani kadogo.
Fast, fast. I'm near to finish.
Ninataka kumaliza.
Pastor, sorry, I like to teach in example, people to understand.
Samahani pastor, ninapenda kufundisha kwa mifano ili watu waelewe.
You are dry in your spirit because of sin.
Unapata temptation, unajaribiwa kwa sababu ya dhambi zako.
Now today,
Sasa leo
go back to Jesus
kuja nyuma kwa Yesu,
to feel.
ujichange na yeye.
It's a sin
Hiyo ni dhambi
inside of you.
iko ndani yako.
You are dry.
Unajaribu,
It's a sin. You are dry in the spirit. You are dry.
unakauka kiroho,
But sin, Jesus come.
lakini dhambi Yesu anakuja.
You repent.
Umeomba msamaha, anakuja.
He coming. You see what's happening?
Unaona vile inatokea?
You see what's happening?
Unaona mambo vile yanatokea?
It's coming up.
Hiyo jani inakuja juu.
It's coming up. The Holy Spirit fill you.
Inakuja juu. Yeah.
The Holy Spirit fill you.
Yeah.
Roho Mtakatifu anakujaza.
And you see, the sin is coming out.
Na dhambi zako zinaenda.
One sin was down.
Dhambi zako zilikuwa ndani kabisa.
Now Jesus starts filling you.
Wakati Yesu anakuja, dhambi zote zinaenda.
The sin start come out. Because you repent.
Kwa sababu dhambi zinatoka.
The sin start come out. Until the sin shall fall down. Are you see? Until the sin shall fall down. It's out. Clap unto Jesus Christ. Clap unto Jesus Christ. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Hey! May God bless you.
Na Mungu awabariki.
And so may God will take you.
Yeah.
A sin
Dhambi zimetoka, zimeenda mpaka zinaanguka chini.
is out. It's coming up and fall down. Because the Spirit is plain to you.
Kwa sababu Roho wa Mungu anaingia ndani.
You repent.
Kwa sababu umetubu.
You are free.
Sasa umekuwa huru.
A sin come out.
Dhambi zinatoka.
Fall down. Holy Spirit fill you.
Roho Mtakatifu amekujaza.
The sin come up and fall down.
Dhambi zimetoka na zinakuwa nje.
Hey, clap unto Jesus Christ.
Hey, piga makofi kwa Yesu.
Clap unto Jesus Christ.
Uko kanisani ni kama unalota.
Haufanani kuwa mkanisa wewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Tell your people, say, devil, my children shall finish education.
Ambia watu wako ya kwamba shetani, watoto wangu wanaenda kumaliza masomo yao.
Hallelujah.
Ambia shetani ya kwamba familia yangu tutakuwa matajiri.
Because I am inside of Jesus.
Kwa sababu niko ndani ya Yesu.
Clap unto Jesus. Clap unto Jesus Christ.
Pigia Bwana makofi.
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 Hey, I'm crossing now.
Hey! Na ninavuka sasa.
Tell your neighbor, leave me.
Ambia jirani yako, niache.
I'm crossing now.
Ninaenda, ninavuka.
Leave me. I'm crossing now.
Niache. Ninavuka sasa.
My God. Holy Ghost. Holy Ghost. My God.
Mungu wangu.
My God.
Mungu wangu.
I'm finishing now.
Ninaenda kumaliza.
Tell your neighbor, go back to God.
Ambia jirani yako, rudi kwa Yesu.
Go back to God now.
Rudi kwa Yesu.
Tell your neighbor, go back to God.
Ambia jirani yako, rudi kwa Yesu.
Go back to God.
Rudi kwa Yesu.
Go back to God.
Rudi kwa Yesu.
Go back to Jesus.
Rudi kwa Yesu.
Tell your neighbor, go back to Jesus.
Mwambie rudi kwa Yesu.
Say, neighbor, neighbor, neighbor.
Jirani, jirani, rudi kwa Yesu.
Go back to Jesus. All good things in Jesus.
Vitu vyote vizuri viko ndani ya Yesu.
All good things in Jesus.
Vitu vyote vizuri unavyotaka viko ndani ya Yesu.
Go back to Jesus.
Rudi kwa Yesu.
Hey!
Hey.
My God.
Mungu wangu.
You know what I feel?
Unasikia, unaona jinsi nilikuwa najisikia?
You know what I feel?
Unasikia vile ninajisikia?
You're already crossed now.
Uko tayari umeshavuka.
In Canada.
Unaenda Kanani.
You're already crossed now.
Umeshavuka kwa ndoa yako.
In your marriage. Crossed now.
Unavuka kwa miujiza yako.
In your miracle. Crossed now.
Unavuka kwa shule.
In your education. Hey! Your family, if anybody get married, divorce.
Familia yako inajazwa na harusi za ndoa za kuvunjika vunjika.
Now, everybody shall go to his marriage because of your prayer.
Sasa kila mtu ataenda, atarudi kwa harusi yako, ndoa yako.
Everyone shall go to his marriage because of your prayer.
Kila mtu atarudi kwa ndoa yako.
Tell your neighbor, go back to Jesus.
Ambia jirani yako, rudi kwa Yesu.
What's in your language, Pastor say, go back to Jesus.
Wanasemaje mkirundi, rudi kwa Yesu?
Subira kwa Yesu.
Subira kwa Yesu.
Kusengera.
Kusengera.
Clap back to Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Where that musician? Where is that guy playing music?
Wale kijana ambaye alikuwa anapiga muziki hapa ako wapi?
Go quick. Go quick.
I need that slow music was playing.
Nataka upige.
There's something sing the time leave this pulpit. You stand like this.
Unasimama. Wewe nyinyi msimame hivyo hivyo tu. Unaweza.
Kuona mimi naona neema lake Bwana. Sema mimi ninasema huruma wake Yesu. Hallelujah. Ah, Yesu. Kuona mimi naona huruma wake Yesu. Oh, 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 oh. Sema mimi nasema huruma wake Bwana. Ona mimi naona penzi lake Yesu. Maajabu yamenifata maisha yangu yote, maombi yangu mimi ninawasikiliza, o Yesu. Hallelujah.
Shuhuda wangu mimi umetokea mbele, salama yake Bwana. Oh. Shuhuda wako Bwana uniegemie, damu lako Yesu linitembelee, mimi napana nango maisha yangu yote, mimi nafanana naye huyu Mwenyezi.
Haleluya. Wa miujiza.
Ponya kwangu mileo, ana kwa mapenzi yangu ni huyu Yesu wehe mwenye ukilima. A Yesu.
Yeye aliye bora.
Oh, yeah. Mwenye mimi niona mimi ushuhuda wangu leo, maisha yangu ndani ya Yesu.
Nabadilika.
Oh, oh. Utabiri wangu kwa huruma wake umemiona mimi leo uwezo wa Mungu.
Amen.
Yeah. Yesu wangu, ni wapi tena pasipo wewe, nirudishe ndani mwako. Oh Yesu. Oh, oh, oh. Awe. Oh, ah.
Hallelujah.
Nirudishe ndani mwako huruma wako, salama yako Baba. Ponyaji wangu mimi, tunzaji wangu mimi, salama yangu. Oh. My God bless you. Let's clap unto Jesus.
Bwana wabariki.
Shall stand up all of us.
Tusimame, tusimame, tusimame.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Our prayer now.
Maombi yetu sasa.
Say, I'm crossing now.
Mwasema ninavuka sasa.
You know people backslide upon the church.
Unajua kwamba watu wali slap,
Backslide.
walirudi nyuma.
Follow them.
Fuata wao.
Bring them.
Walete.
Say, I'm crossing.
Ninavuka.
Tell them I'm crossing.
Waambie ninavuka.
Utaona ushuhuda wa Bwana.
Amen. You will see the greatest of God.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, I'm crossing.
Mwambie jirani yako ninavuka.
Tell your neighbor, I'm crossing now.
Mwambie jirani yako ninavuka sasa.
Tell your neighbor, I'm crossing now.
Mwambie jirani yako ninavuka sasa.
Your faith
Sura yako, imani yako
is make you to win.
ina
That problem you find in your marriage years and years
shida ambayo unapitia ndani ya harusi yako, ya ndoa yako miaka kwa miaka inaisha sasa.
is finished. It's finished. You are crossing.
Inaisha. Unavuka.
Our prayer is, Father, I'm crossing now.
Maombi yetu ni kwamba Bwana Yesu ninavuka sasa.
Amen.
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 Praise team shall give us a good song.
Tupatie wimbo moja mzuri.
The time man of God, the evangelist shall give us good song. The time all of us, you went in the prayer.
Atupatie wimbo wakati sisi wote tunangoja maombi.
The time you went up in the prayer.
Wakati unaingia ndani ya maombi,
Say, Father, I'm crossing now.
unamwambie Yesu ninavuka sasa.
I'm crossing now.
Ninavuka sasa.
Can lift up your hands, can lift up your hands, can lift up your hands.
Unaweza kunyoosha mikono yako juu.
Lift up your hands, close your eyes, close your eyes, close your eyes.
Pandisha mikono yako juu.
Can lift up your hands.
Pandisha mikono yako juu.
Close your eyes.
Funga macho.
And today,
Hapo.
To the side of miracles.
Kwa upande wa miujiza.
Thank you, Lord, to make us cross
Asante Bwana kwa kutufanya kuvuka kwa upande wa miujiza.
to the side of miracles. Oh my God.
Oh Mungu wetu.
Oh Jehovah.
Oh Jehova.
Jesus.
Yesu.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen and amen.
Amen, amen.
Oh my God.
Oh Mungu wangu.
God speaking something to me.
Bwana anasema jambo kuhusu mimi.
Come, mama.
Kuja mama.
God speaks something to me.
Mungu anasema jambo kuhusu.
I see the handkerchief.
Naona mshwari wanaita nini?
Clean your tears.
Inavuta machozi yako.
And ask God what the meaning of this.
Amen.
I ask God what the meaning of this.
Ninauliza Mungu hii inamaanisha nini?
God says, Pastor, this woman, God answers his life.
Mungu anasema, Pastor, huyu mama, Mungu anajibu maombi yake.
Where is your husband?
Mume wako yuko wapi?
The husband troubled this lady because of
Mume wake anakunywa pombe na ndio maana kukuja kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
God said your prayer, He healed your husband.
Mungu anasema maombi yako itaponya mume wako na mume wako atapona.
And your husband is repenting now. Clap unto Jesus Christ. Say, hey!
Amen. Amen.
Hey God, this was a prayer upon this woman.
Amen. Na hii ni maombi kuhusu huyu mama.
I'm lying.
Ninasema uongo?
God save your husband and heal the husband. Clap unto Jesus Christ.
Mungu anaponya mume wako na atarudi rudi fasi yako.
Take your seat. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Holy Ghost.
Fire!
Holy Ghost.
Fire!
Hey. Holy Ghost.
Fire!
My God. My brother.
Yes sir.
This one, God shall use him a lot.
Huyu ndugu. Huyu Mungu atamtumia sana.
Now it's like Thomas.
Ana huyu
Iko kama vile Thomas
Hallelujah.
iko kama Thomas.
This one,
Huyu ndugu
he never believed first. If something this year, if he never sees this,
mbele hakukuwa Mkristo kamili. Mbele hakukuwa Mkristo kabisa maisha.
hallelujah.
Amen.
If he give you testimony, you can surprise.
Na akikuwapatia ushuhuda yake nyinyi wote mtashangaa.
I'm lying.
No.
This man was the world man.
Huyu mtu alikuwa mtu wa shetani, wa dunia.
wa dunia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God to save this man because he have a gift upon this man.
Mungu amemsaidia ndugu huyu kwa sababu ana taji fulani, ana gift fulani ndani yake.
Where is your wife?
Mke wako
Mke wako yuko wapi?
Call your wife.
She's there.
Come in. Clap unto Jesus Christ.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is your father now.
Huyu ni
ni huyu ni baba yako sasa
This is your mother.
na ni mama yako.
You know why?
Unajua kwa nini?
This lady is a prayer warrior.
Ni mwanamke anajiunga kwa maombi.
This lady make this man today to be a man of God.
Huyu mwanamke amemfanya mwanaume kwa leo kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
This man, he used to have a short temper.
Alikuwa na roho fupi na roho fupi.
Ask the wife.
Uliza
And a small thing.
kakitu kadogo tu, anakuwa sawa vile chui.
I'm lying. It's not him. What was not him is that gift is inside of him.
Hakukuwa yeye. Ni karama iliyo ndani.
There's two things God wants you so much.
Kuna vitu viwili ambavyo Mungu anataka kutumikishe zaidi.
Do not too much help.
Usiwe zaidi juu kwake.
Come to
Njoo kwake, elewa kenye atakachokuambia.
understanding also. Hold him, say, I love you in Jesus' name.
Sikiza.
Amen.
Hold your husband and say, hold your wife, say, I love you in Jesus' name.
I love you.
No, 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 no. Hold your wife.
Hold, hold, hold.
Hold your wife. Clap unto Jesus Christ.
Amen. Patie.
Hallelujah.
Amen.
There's some blessings coming for this family.
Kuna baraka ambazo zinakuja kwenye jamaa hii.
Your house, God is opening the blessing.
Nyumba yako. Mungu amefungua mibaraka kwa ajili ya nyumba yako.
Or himself, this year, he have a feeling. Ask him.
Huu mwaka ndani ya nyumba yako uko na mpango, ndani ya roho yako uko na mpango fulani.
In the heart, he have feeling. Say, something good is coming.
Kitu kimoja kizuri kiko kinakuja kwa kwako.
Amen.
Or Esau, ask. This is a secret to the wife. Long time, was never saved any money.
Okay, miaka iliyopita hakuwa anachunga pesa huyu.
But this time, People start keeping small, small.
Kwa leo. Na kwa leo sasa wanaanza kuchunga, wanaanza kuchukua na kadogo kadogo sasa.
I'm lying.
Ninadanganya.
That's true.
Are you know me?
No.
Unanijua?
Prosperity is coming to your side.
Amen.
Utajiri au uwezo unakuja kwenu.
Do not stay far. Sit near to your husband.
Usikae mbali, kaa karibu na mume wako.
You are one. Prosperity is coming to your side.
Mko mmoja. Aseme uwezo
Amen.
This man, his family, live there, remain in Africa.
unakuja kwenu. Chama lake. Chama lake lenyewe linabaki Afrika.
Many people do this.
Watu wanatoa kifukutu hivi.
Life is not good.
Maisha si mazuri.
People expect you
Watu wanawategemea kuwabariki kule.
to bless them, to help them. I'm lying.
Ninadanganya?
He's the father of his family.
Ni baba wa jamaa lake.
Don't people remain in Africa waiting upon him. Every time phone, there is problem.
Watu wengi
I'm lying.
wanabakia nyumbani kule wanamtegemea yeye.
That's why God opened the blessing for you.
Ninadanganya?
Amen.
That's why God opened the blessing from you. May God bless you. May God bless you. Take your seat.
Mungu
Amen.
Hallelujah. You see this lady?
awabariki.
Yeah.
You see this lady?
Unaona mwanamke?
You
Yeah.
Unaona mwanamke?
are one.
Ni mko wa mmoja.
Help his family also.
Na ni mmoja wa jamaa pia.
Amen.
Help his family.
Yeah.
Msaidie jamaa.
You are married to. You have two family.
Msaidie jamaa pia.
Yeah.
Uko na jamaa mbili.
Hallelujah.
Amen.
I'm not hallelujah. Hey, he want to invest. Himself, he has 60. I want to send some small money to building the house of the family there. Ask him.
Aseme iko mpangilio wake, anachunga pesa kwa ajili ya kujengea jamaa nyumba kule.
Amen.
Amen.
Ask him, I'm lying.
Kama niko nadanganya.
That's true.
May God bless you, bless you, bless you, Jesus. Take us. Clap unto Jesus Christ.
Amen. Amen.
Holy Ghost! Holy Ghost! Hey, marriage is love.
Ndoa ni upendo, si kujipandisha au kutenganisha.
It's not proud or separation. If I love my husband, I hold him.
Nikimpenda mme wangu nitamshika.
Amina. If I love my wife, I hold him.
Nikimpenda mke wangu nitamkumbatia.
If we work together,
Tukitumika pamoja.
where's your husband?
Mme wako yuko wapi? Yuko is in Africa.
If I love my husband,
Nikimpenda mme wangu tutatembea pamoja.
shall work together. If I love my wife, shall work together.
Nikimpenda mke wangu tutatembea pamoja.
How do you see your husband remain in Africa?
Unajisikiaje ikiwa mume wako bado anabaki Afrika? I'm not happy. I'm not happy.
No, no, you can't lie the Holy Spirit. You're lying.
Unadanganya Roho Mtakatifu.
You make promise for that man.
Uliahidi ule mume wako.
You make promise.
Ulimwahidi.
He make promise.
Aliahidi.
Say, I'm not leave you.
Ni sitakuacha.
You remember?
Unakumbuka vile ulimwahidi hautamwacha? Yeah.
Now you see what's happening.
Sasa unaona yale ambayo yanatokea.
Oh God,
Oh Mungu wangu.
have mercy. You see this woman?
Msamaha Bwana. Unaona huyu mama?
The husband was run away
Mume alimkimbia
to scare death
akiogopa kifo mkambi.
in camp. By the time of leaving, this one called the husband.
Lakini wakati wa maisha huyu mke aliita mme.
Let's go.
Nao acha twende, acha twende.
Let's go. That's the love.
Na huo ndio upendo.
I salute you.
I salute you.
Clap unto Clap unto Jesus Christ.
Nakupigia.
Hallelujah.
Amen.
You starting praying.
Wewe uanze kuomba.
Go to God, say, Father, you know my mistake. Forgive me.
Uanze kuomba Mungu, mwambie Mungu, najua makosa yangu, unisamehe.
Ish. Hallelujah, church.
Hallelujah.
You come, you too.
This two here or back there? This one. Nyinyi wawili mkuje.
Lady and wife, the one like dressing together.
Ladies. Oh, mume na mke ambao wanavaa manguo ya kufanana.
Same color.
Kujeni huko.
I need your love to be same like this.
Na inataka upendo wenu uwe wa ndani kama vile mnavaa nguo sawa sawa.
Same color. Clap out to Jesus Christ.
Yeah. Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Amen.
God spoken to me this.
Yesu ananiambia hivi.
This is a good wife from you.
Huyu ni mke wako wa pili.
No.
Ni mke wake mzuri.
Oh.
Clap out to interpret, please.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
You see, this is a very brand new car, brand new couple. Hallelujah.
Ni couple mpya.
Ni
Ni vipofu vya. Can you repeat again, please?
No, no.
Can you
blind.
New couple.
again, njoo hivyo.
Oh.
Yaani ndoa mpya.
Ni ndoa mpya.
Ndoa mpya.
Hallelujah.
Amen.
You see, to marry this lady, everything's open in your life.
Unaona? Na wakati ulipooa huyu mwanamke kila kitu kimefunguka maishani mwako.
Hallelujah.
Amen.
This time, you can see his financial breakthrough now is start open bit by bit. I'm lying.
Na hivi pesa zenu zinaanza kuongezeka kidogo kidogo.
Tangu waoane.
Clap unto Jesus. I'm lying.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Amen.
God said this woman is a big blessing to you.
Huyu mama ni baraka sana kwako.
I shall support you a lot in your life.
Na atakusaidia sana maisha yako.
This marriage, many people were stand to block it.
Hii harusi watu wengi walikuwa wanataka muoane nyinyi.
No, was stand to don't want to be married.
Na walikuwa na kuizuia.
Walikuwa wanazuia sinjia kuseparate, hawataki.
You want to cry, give them the cheese, give them the teeth.
Mlipeleka tishu yangu
Holy Ghost!
Fire.
I'm not here, you Holy Ghost! Many people was fighting upon this marriage.
Watu wengi walikuwa wanagombanisha sana hii ndoa.
I don't know these people to be get married.
Hawakutaka hao watu waoane.
But God do it to his will.
Lakini Mungu alifanya waoane.
Let's clap unto Jesus. Let's clap unto Jesus. Hallelujah. Holy Ghost. I'm not here, you Holy Ghost. Hey.
Amen.
God says, this is your husband.
Mungu anasema huyu ndio mume wako.
Nobody separate you.
Hakuna mtu atawatenganisha.
Some people lying against this woman to tell this man.
Kuna watu wanadanganya, wanawadanganya.
Who was lying to tell this man bad things.
Kuna watu walidanganya wakakuambia vitu vibaya kuhusu huyu mke wako.
kuhusu mwanamke,
And he refused.
Na ukakataa.
He see bright.
Na
akaona ile ndoa
ukaona tu ndoa.
He will just see bright.
Uliona tu harusi.
I salute you.
Aisa, ninakupigia kofia.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
He managed. And many people right now feeling shy over this marriage.
Na watu wengine mpaka hivi wanaona haya kwa ajili ya ndoa yenu.
Many people. And many people never believe these people shall be here in America.
Na watu wengi hawakutarajia kama nyinyi mtakuwa hapa Amerika.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
I bless in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. I bless in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Amen.
This marriage, nobody shall separate you unto death.
Hii harusi yenu hakuna mtu atawatenganishe mpaka mkufe.
No America, no demon of America, no the liar people, until you are hold together, until you hold your grandchild in your hand.
Hakuna mashetani, hakuna watu wa uongo ambao watawatenganisha mpaka mtakuwa na wajukuu.
I prophesy in Jesus' name. Holy Ghost! Holy Ghost! My daughter, hey, come here. Marriage and playing, what you choose. Take your seat. May God bless you.
Unaweza kurudi.
Marriage and playing, what you choose.
Harusi na mchezo, unachagua nini? I don't know.
Michezo, dancing, I mean jokes or playing around.
Michezo, jokes.
Yes, let playing around with your life, let's say that.
Playing around.
Instead,
Kuolewa ama kucheza cheza na maisha yako, ni umechagua nini?
what do you want? Do you understand that? Mwambie mkirundi vizuri, unipata hiyo. Getting married and you playing around with the life, yeah? Enjoying in, eh? What do you choose?
She choose marriage.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Look at me. One thing make life free.
Kitu kimoja. Maisha yako uwe,
One thing make things free.
kitu kimoja ambacho kinafanya vitu kuwa sambamba sawa.
Amen.
Amen.
But two things brought trouble.
Vitu viwili vinaleta shida.
Do like this in your hands. You have the power to choose what is yours
Una uhuru wa kuchagua.
and to reject what is not yours.
Uchague hii na utupe hii.
Hallelujah.
Amen.
There's people I can't explain a lot. I'm speaking in parable now.
Siwezi kueleza mambo yote sana, lakini
You have a chance to throw what is not yours.
Anaongea kwa mezali, anaongea kwa mezali sasa.
yeah.
You understand it? Do it. Throw what is not yours, get what yours.
Tupa vile vibaya na uchukue vile vizuri, ushike kwa mikono miwili, mkono huu.
You understand it? Because God says these two things, a two things shall brought confusion in you. Let me ask you.
Hivi vitu hiki kimoja kikichanganya na hiki kitakuletea confusion maisha.
I want to give example. Can you put your back down? Come. Hold me. Hold. Hold me. You take.
Nishiki. Wewe mkokote na wewe mkokote.
And you are you see? Are you see? I'm got no place to go.
Sasa mnaona sina nafasi ya kwenda, huyu anakokota, huyu anakokota.
I need to leave once and stand to one.
Nataka niache mmoja na niende kwa mmoja, kwa mwingine.
Concentrate.
Na hivi hivyo ndio kitanipa utulivu.
That is for you.
Na hiyo ni kwako.
Choose.
Chagua.
Take your seat. Clap unto Jesus Christ.
Enda ubaki katika jina la Yesu.
Men of God. Hallelujah.
Amen.
Let's say this word. Bless yourself. Say, I bless myself. I bless myself in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Sema mwenyewe, ninajibariki mwenyewe katika jina la Yesu Kristo.
1, 2, 3, 4.
I bless myself in the name of Jesus.
Let's bless ourselves. 1, 2, 3, 4.
I bless myself in the name of Jesus.
May God bless you. Take your seat.
Mungu awabariki. Mnaweza mkakaa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa neno lake.
We thank God for his word or for his word.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.